Halo?
Halo kamanda, habari za jioni.
Salama ndugu yangu, za kwako?
Safi, unaongea na Johnson James kutokea Global TV.
Ndiyo Global, karibu.
Asante sana. Bwana, kuna taarifa tumezipata muda sio mrefu kwamba kuna mwili umeokotwa ziwani eneo la Rock Beach, kwamba inadaiwa ni yule aliyemuua mke wake kule Buswelu. Pengine tuhitaji kuconfirm kupitia kwako pengine undani wa tukio hilo.
Ni sahihi kabisa, ni yeye mwenyewe.
Ndio, na Okay.
Ni yeye mwenyewe. Ndugu zake baada kumpeleka pale Bugando, ndugu zake wakaja kumtambua.
Naam, ilikuwa ni muda gani kamanda?
Ilikuwa majira ya saa 9 kamili.
Okay, na pengine nyinyi kwa upande wenu taarifa mlipataje kwamba ni yeye na alikuwa katika eneo hilo?
Ndio. Kutoka kwa wananchi waliona ule mwili unaelea pembeni ya pale ya ziwa, wakatujulisha. Wito wetu sisi jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, yanapotokea matatizo haya ya matatizo ya ndoa, domestic violence, basi ni vizuri, kuna sehemu nyingi za kutatua matatizo ya ndoa. Mfano kanisani, misikitini, kuna mashehe wanaofundisha zile ndoa, hawana shida, ukiwapeleka matatizo yako ya ndoa watayasolve. Vile vile na wazee wetu wa kimila, kuna ndoa nyingine za kimila nazo ni hivyo hivyo tu, kuna wazee wa kimila wapo, wazazi wapo pande zote mbili. Na vile vile jeshi la polisi na kitengo chetu cha dawati. Kama una shida na mgogoro wa ndoa, basi ukipeleka dawati pale mtaitwa pande zote mbili, mwisho wa siku mtapata mwafaka. Hii itaondoa kwa njia moja au nyingine watu kujichukulia sheria mkononi. Sasa mwanamke unaamua kumpiga risasi, kwa kweli hii haileti picha nzuri. Wito wangu ni huo tu ndugu yangu.
Na mwili wa huyo jamaa sasa mmekuta katika hali gani?
Mwili umekuwa katika, kwa sababu hajafa maji. Angekufa maji ungesema kwamba amevimba. Alikuwa hali ya kawaida tu, sema majeraha ya risasi hapa, alijipiga upande wa kidevuni hapa. Ndio una hayo majeraha tu. Bado hawajachukua, wanasubiri taratibu za mwisho za madaktari za uchunguzi. Maeneo ya Rock Beach hapo Capri Point, maeneo ya Capri Point kuna hoteli moja inaitwa Rock Beach hapo pembeni.
Haya kamanda, shukrani sana, asante kwa msaada wako.
Nakushukuru Global, nikutakia jioni njema.
Asante sana kamanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.